La makusanyo milioni 59,192,000. Julai Disemba tumekusanya milioni 73,752,808. Januari Machi tumekusanya milioni 8,734,900. Julai Machi mpaka Julai Machi sasa tumekusanya milioni 82,487,708, sawa na asilimia 139.36 ya makusanyo yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Na 600. Jumla ya makusanyo robo ya kwanza, ya pili na ya tatu ni milioni 34,911,500. Kiasi kilichokusanywa Julai hadi Mei 22 ni milioni 46,317,000, sawa na asilimia 100.31. Naomba kuwasilisha.
Milioni 55,894,000. Mapato Julai Desemba tulikusanya milioni 47,465,210. Mapato Januari Machi milioni 27,059,380. Makusanyo robo ya kwanza mpaka ya tatu tumekusanya milioni 74, milioni 74,524,590, ambayo ni asilimia 133. Lakini mwezi wa Aprili tumekusanya milioni 12,175,000 ambazo zote zimebenkiwa. Kwa hiyo kwa makusanyo hayo milioni 74,524,590 ukiongeza 12 hiyo tumekusanya milioni 86,700,000 na senti 90. Naomba kuwasilisha.
Milioni 23,394,000. Mapato Julai hadi Desemba milioni 7,484,000 na shilingi 500. Mapato Januari hadi Machi shilingi milioni 2,211 na shilingi 400. Jumla ya makusanyo ya Julai hadi Machi ni shilingi milioni 9,665,900. Kiasi kilichobakia kufikia lengo ya milioni 13,698,100 ambayo ni sawa na asilimia 41.45.
Utekelezaji wa maendeleo kata ya Nongwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Nongwe mapato na matumizi, lengo la mapato na matumizi ni milioni 25,594,000. Kiasi kilichokusanywa kwa robo hii ni shilingi 20,000. Kiasi kilichokusanywa ni sawa na asilimia 41.31 kuanzia Julai 2023 mpaka 2024. Kiasi kilichokusanywa ni milioni 10,669,600. Mapato lengwa kwa robo hii ni shilingi 305,519,700. Mapato CHF kwa robo hii ni shilingi 2,421. Mapato ya NHIF kwa robo hii ni shilingi 164,800. Changamoto zilizojitokeza ni kuharibika kwa miundombinu ya barabara kutoka Nongwe Mtega mpaka Unonesara katika barabara eneo la kitongoji cha
Maendeleo kwa robo ya tatu Januari Machi. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa 23 hadi ukurasa wa 27. Takwenda moja kwa moja ukurasa wa 24, mapato. Kata ya Gairo, lengo la mapato na makusanyo lilipangiwa milioni 50,894,000. Mapato yaliyokusanywa Julai Desemba ni milioni 36,322,600. Mapato yaliyokusanywa robo hii Januari Machi ni milioni 16,564,800. Mapato ya Julai Machi tumekusanya milioni 52 Laki nane themanini na saba na mia nne sawa na asilimia 103.92. Mapato ya kuanzia Julai hadi mwezi huu Mei tumekusanya jumla ya shilingi milioni 61,587,300 sawa na asilimia 122. Naomba kuwasilisha.
Mnyongeni haki yake mpeni. Kama mtu amevuka lengo, mimi sijavuka, lazima tuwe na desturi ya kupongezana. Nawapongeza Gairo, lakini mwenyekiti, mimi naendelea kusimama na wewe bega kwa bega ulivyotoa maelekezo, na niombe kama tulivyokubaliana kwamba mwisho wa fedha, yaani mwisho wa mwaka kabla hujafungwa, hawa watu hao wamepewa fedha zao, kwa sababu wanadai mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, mwezi wa sita mfumo unaenda kufungwa, na ilitokea mwaka jana mfumo ulipofungwa mwezi wa tano, wa sita na wa saba hawakulipa madeni yale. Mkurugenzi akasema natupilia mbali, naanza mwaka mpya wa fedha. Kuna watu hapa, angalia wanavyofanya kwa juhudi, tunaona zinakuwa asilimia 122 wametumia nguvu. Sasa mimi niombe kabla ya mfumo kufungwa, wao wamelipa haya madeni ya nyuma, asilimia ziwe zimerudi, ili watu wafanye kazi kwa motisha na furaha. Kama Gairo inapopiga, unaona imefanya vizuri, mheshimiwa mwenyekiti, imefanya vizuri kama Yanga, sio vibaya kusema hivyo, lakini sio. Kwa hiyo kwa mantiki wapewe basi maua yao kama wanavyosema Waswahili. Asante mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Siandikiwe barua tu kama barua tu kwamba tunakupongeza, barua kama barua. Wekeni na bahasha ili watu wale wapate moyo wa kukusanya. Mwenyekiti, tukichunga ng'ombe kwa kumlisha vizuri, tutakamua maziwa mengi. Rubeho wamefanya kazi nzuri na kata zingine, waandikieni barua ya kuwapongeza, lakini pia wapeni na kabahasha kama ambavyo tunafanyaga kwenye ile juma la elimu. Si watu wanapewa na nini na zawadi kidogo eti? Na sisi sasa tufanye hivyo hivyo, watu wanafanya vizuri mpaka mtu anakomaa, anavuka malengo mpaka na mia na ngapi sijui asilimia. Halafu tunamwangalia tunampiga makofi peke yake, makofi peke yake mwenyekiti hayatoshi. Huo ndio ushauri wangu kwa leo, asanteni.